Growing up, mi ni demu wa ghetto, demu wa mtaa. Mi nimelelewa Nyalenda, Nyalenda slums. So mi ni demu wa slums. Dream yangu growing up was always to live in a house with a toilet. Hakuna kitu uchungu ilikuwa inaniuma kama usiku tunashare bedroom na mamangu, and I was like, I was probably 26, I was 26 years old, na share bedroom na mama yangu, and usiku nikisikia kususu na susu kwa beseni na mamangu anasikia, hey, kitu ilikuwa inanijamisha mbaya. Ai, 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 ai. Nikaambia Mungu tuwezi ishi hivi. Sasa I got a job. So yo, when was that? Which year was that? Whichever year was that when I was 26 years old. Job ikakatika. Sasa hii dream yangu ya kuishi kwa nyumba iko na choo pia imeenda, unaona? So my only hope was work, na work imekatika. So nikabaki, hiyo time nilikuwa nishaanza kuwa MC. Like I would get gigs, I would do events, I would host events, I would be, you know, I would host events, yeah, media host and all. So this my events kwanza zilikuwa, I did very risky events because I would host fashion shows and what at night. And you get the amount of money you get paid is like 8,000 bob, 10,000. Watu wanakuangalia kwa stage, when you're up there and you're looking lovely and you're holding the mic, they think, hey, this chick goes home with a lot of money. Wapi? Mtu wa event anataka uchange nguo mara tatu. Show yenyewe unalipwa thao nane. Nguo thao saba. So hii ni kazi gani tunafanya? Hii ni biashara gani tunafanya? So I ended up just doing shows to build my name, build a brand. To build a brand, you have to sacrifice. You go at a loss, but the more people know about your work and they recommend you other jobs, for other jobs, the better. So nilikuwa najenga jina. So usiku umelipwa thao nane, event imeisha saa nane usiku. I don't have money. First of all, I am running on negative because nishalipa nguo thao saba, nimebaki na thao. I have to pay the makeup artist, I have to pay for hair, I have to do all these other things. Na job ilikuwa imekatika. When I was working, it was better, yeah? But now job imekatika. So I'm 100% leaning on the side jobs, the side hustles. Na side hustle ndo inachukua pesa yangu yote. Kwanza inanipatia tu stress. Juu watu wanakuangalia unaona, hey, huyu dem ni ana do. Unaingizwa WhatsApp group za matanga, WhatsApp group za baby shower, WhatsApp group na hauna kakitu. Mtu wangu, utajua hujui ati brand kitu gani? So you come home 2 in the AM. Juu sina pesa ya kulipa room tao. So napanda pikipiki usiku tu, unapanda pikipiki, hauna do ya cab, napanda pikipiki narudi mtaa. My poor mother. So ananifungulia mlango. Imagine I'm risking both our lives. Unajua Nyalenda slums how it is, mwizi akiwa na one time. Ule ataingia, wanaingia na nyinyi. So imagine I'm risking my life and I'm risking my mother's life. Nilikuwa nasikia uchungu, but now what to do? So my mother anafungua, very faithful. So ikafika place, hizi events zikaanza kupia subside as it come through. Nikaona sasa ni maisha gani? So ikawa mimi nimekuwa faithful mpishi. Yeah, like my mother would come home from work for lunch, napika lunch, naosha hao. Nikajiuliza hii ni maisha, hii ndio maisha mimi naweza ishi, yani mimi like this it for me? Hey, nikaanza kuuliza Mungu maswali. So ikafika place, let me tell you the truth, kama hauna pesa, even your own people will not give you the due respect. Tusidanganyane, tusidanganyane, tuambiane tu kweli. Kama huna pesa, you don't make sense. Honestly, even your own parents don't think you make. Because, I mean, they have invested in your education. I mean, my mother took loans to take me to school just for me to end up a what? A piece of cabbage, kukaa home, kuosha vyombo. Ah, no. So nikaona she was right kuleta friction. Yani, hao ikaanza kuwa ndogo for the two of us, yeah? My mother is a single mom, so it was just her and myself. So hao ikaanza kuwa ndogo, ikabidi nitafute jinsi ya kujikata juu I don't want to get to a point one day where we have to exchange words with my, I know, unajua, because she's paying the bills, she's still paying some loans she took to take me to college. So anaangalia maisha inamfrustrate. Well, she really tried to cover me as a mom, but kuna pahali nafika unasikia, kuna kitu naweza ambiwa one, oh, sababu sahii sina kitu. So nikaona ndo tuheshimiane, let me look for an alternative. So nikajikata. Uzuri kuna neighbor wetu hapo alikuwa na bedsitter. So akatoka, nikaingia bedsitter. So nilikuwa natafuta hao ya thao. Na hii thao hata sijui nitatoa wapi thao. So nikapata bedsitter 1500. So I moved in. Hey, that was one of the happiest days of my life. You guys, my God, independent. Sema nini? So at least I felt that my mother was safer because if I come back home at night, I don't have to risk her life. I'll just Open my own house na nilale, kesho maisha yaendelee. So one time nimerudi home usiku saa 8. So the following day at night at 1 a.m. somebody got killed at the very spot nilipitia jana. Mamangu akaniambia, "Unaona hiyo place hapo ndo ulipitia?" Nikamwambia, "Eh." Nikaona hii life tuna risk. So I would take more day jobs. So I would get like theater jobs, where you go acting for an NGO and they pay you like 400 bob, wanakupatia t-shirt, wanakupatia soda. Ah, unaona mimi nimefika. So if you can make 400 bob a day, ay, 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 you're well to do, you're well to do. That would be enough for me to save, save, nilipe rent. Ah, na haikuwa daily, ilikuwa labda 2 weeks na 2 weeks niko home hivyo. Ilikuwa nikubahatisha. Siku moja sasa God akanishow, usikuwe comfortable. So one time someone else calls me for a job. Nilikuwa nimezoea hizo zangu za 400, unalipwa soda, unalipwa t-shirt. It was an audio job. Audio job means like a voiceover. I'm just speaking but you don't see me. But they needed like four actors. So they took myself and three other friends of mine. It was just 2 days. So morning hours we would rehearse, go through the scripts, and then afternoon we'd record in a studio. And then the following day the same. After the 2 days, omse katukauntia 40,000 shillings. Hey, I was like, so hii 400 yangu kumbe si kitu, kumbe huku nje I can actually work for a day and get 20,000 for a day. Because it's like 2 days, 40,000. Goals, hashtag dream big. Nilirudi home, though sikuwa na, ushaona kuna maisha ukifika, if you become comfortable, you think average, your expectations are average, you just live a mediocre life. Hata unanga, you don't even have, you don't set the bar high. So instead of thinking I can save this money or I can open a biashara or I can, nilinunua viatu na hiyo 40,000 ikaisha. Woi, guy, viatu ya 40K. My friend alienda akanunua TV, mwingine alifa, mimi nilinunua viatu, watu wajue, we usinibebe hivi, nakwambia kiatu navaa. Wow, it's being average, eh? Being hauna, you don't set the bar high. So from there nikaanza kusema hapana God, we have to re-strategize. He? Kumbe kuna maisha different hapa nje. Hii maisha naishi, no, there's more to this. There's more to life than this. So hizo gigs pia zikaisha. So nikabaki home. Nina madeni kama nini. Events, eh? Events would still come. You have to look the part. Msanii lazima ukae kama msanii, lazima udunge kama msanii, lazima utengeneze nywele. Kwanza being a woman in the entertainment industry is really expensive. Lazima udunge sijui nini, hair, makeup and nails nini. Wa! And alafu unalipwa half the amount of money you've used, so you know it leaves you in debt and more debt. And so nikawa nina madeni hivi. Siku moja chali yangu fulani akaniambia, ah, Winnie, nimetoka, he went to another county, so I can buy a food, eh? Shout outs to men that buy us food. Husband material. So akabuy mawaru, manini, matomatoes, mae. Sasa unajua mimi ni independent lady, najipikia, hata najipikia na hata sina sufuria, bado naenda home napika huko nabeba. Because I was all living far from my mom's place. Mimi nani nikaenda nikazichukua. Kurudi napata missed calls, si missed calls, Messenger. Someone tried calling me on Messenger a couple of times. Ah, nikashindwa ni nini mnanipatia, nani ananitafuta? Kwanza, who told you to be calling me on Messenger? Allah, respect yourself. Sio kuangalia napata ni mtu sijui. Kusoma message zake ananiambia, wewe, God has asked me to send you money. But if I don't find you, I'm going to spend this money. We, I sat up. I said, God has asked you to send me what again? Hey, my friend, sasa nikakaa vizuri, sasa naangalia huyu ni nani na anasema nini, unajua? So I gave her my number. Akanipigia akaniambia, God has asked me to send you money. Nikamuuliza for what? Because I used to do charities a lot. So I thought probably she wants to sponsor my charity work. Then she said, no, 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 God just asked me to send you money. Just you see what to do with it. Hi, Father God, are you serious? Kai, hebu tume hiyo pesa. So I didn't say that, of course. Unajua do ilikuwa how much? Exactly the amount of money I needed to clear my debt. Exactly. Change ilibaki kwa hiyo do ilikuwa ni thao ngapi? Thao moja. How thoughtful can God be? Unaona hizi vitu kidogo kidogo God ana change tu mind yangu. Ana change tu mind yangu. Then siku moja nimesota kabisa, sina hata kitu. So then I have an idea to, because I used to, This story ni refu sana, so I have to cut it short. So I had an idea. Nikamwa, I knew someone who'd sponsor my charity work. She was a director of some NGO. So nikamua, that day I just asked God to give me an idea. Yeah? So nikagetia idea ya kumtext. Nikaenda kwa shop, nikaitisha bamba 20 ya deni, bamba 20 ya deni. Nikabuy bundles, nikamu inbox. Siko namba yake, nikamu inbox. Nikamu explainia, nikajiintroduce vizuri. Of course ananijua, but I mean this is formal, yeah? So formal, you have to address it formally. So I was as official as possible. So nikajiintroduce tu tena, nikamwambia kitu nimesomea, nikamwambia niko home sahi. I've been home for 18 months. I was jobless for 18 months. Yani mwaka inaisha, inafika Christmas, unaingia Easter, no, unafika Valentine's, unaingia Easter, bado uko jobless. So nikamwelezea, nikamwambia, what do you have vacancies? Is there, you know, can I serve anywhere? Akanijibu kwanza, I was like, oh yay. I was so glad amenijibu. Unajua kuna ma CEO wengi watakuignore. Kwanza ume messenger. Hey, I would never do that mistake again. Don't do that. Just call someone. Don't messenger them. That was my first and the last. Don't you ever do that. Call someone officially. Akaniambia at the moment hatuna vacancies, lakini I happen to be going to the US to meet the board of the organization in a couple of weeks. So I might raise to them the idea of setting up that department. So you see, what I studied for, they don't have that department. But since I raised it, they might consider setting up a department like that. I said, hey, Chineke, do those things exist? Like someone can actually set up a department for you. Who am I? And then I'll let you know what the board says. So nikasema, hey, nikarudi kwa God. Nikaambia God, wewe ndio ulinipea hiyo idea. Hii idea ni yako. So hiyo department, wacha nikuambie, I'm not asking you, I am reporting to you that it's going to be set up. I where nani? That department is going to be set up. Mi hivyo ndo muongelesha God. So a month passed, hata nikasahau. Then nikakumbuka siku moja nikampigia, bado nikam messenger. Sina namba yake. Nikam messenger nikamuuliza, so hi, how have you been? And I hope you travel safe. So any feedback so far? Akaniambia, yeah, actually I came back and I've been so busy. I've been overwhelmed with activities, at the workplace and all. Oh, actually, they say we should set up that department. Hey, what? What? Say what? And they should set up that department. Hapo unajua brain ina freeze kwanza. Vitu anasema mimi sisikii, brain ina freeze. I'm just like, God, are you serious right now? Before I was too excited, I could drop disclaimer. So the disclaimer, however, is we're going to gazette the position. Gazette means what? Now it's going to be a competitive process. It's not just mine. They're not going to hand it over to me. Nikasema thank you. Nikarudi kwa God. God, come now. Come baba, come. Ati wana set up department, alafu wana gazette mimi Winnie nitafutie Wakenya kazi. Mi nitafutie Wakenya kazi. Hey, ati someone else is going to be reaping. It's not happening. That job is mine and mine alone. So now, my communications department is heavily flooded, you know. We have a lot of communication students in this country. So, and many actually are overqualified. So nikiimagine kuna watu wako qualified huko nje kuniliko. Ai! Nikasema lakini God, hii kitu pale tumetoka, hii kitu ni yangu na sicheki, this is mine. So then they gazette it. Then she sent me an email because I'd given her my email address. So she sent me an email of the gazetted position. Then she asked me to apply. So I applied. Then I was shortlisted. Huh? Even vile God would do. Tukaenda interview, tukaitwa interview. Kwenda interview wakanisikizia, unajua venye mtu kuangalia unajua hey, job siwezi pata. Design wananiangalia. Haya, wakaniambia we'll get back to you. He, wewe ukisikianga we'll get back to you unajuanga hiyo job si yako nani. Kwanza kuna masista zao na makazi zao wataweka hapo. Nikarudi home. Ushaikuwa na holy anger, umejam. Hata tumekujamisha hakuna. Niliambia God, come. Hey, you know the only information they're going to get back to me with is that you are invited to report to work. I don't want to hear any apologies. I'm ati, sijui you qualified, but I don't want to hear stories. God, this job is mine. I fasted for that job. Because I'm a broke hustler, hata sinanga bundles ya kucheck my email.
So kumbe email ilitumwanga kitambo, mimi ni report job, sijaiona. Then she calls me one Friday morning, angry as hellfire. "Yaani wewe unataka kazi na hata uangaliangi email?" Hey, I sat up. Ndio umeamka bado umetupa rada. Unajua uko jobless unaamkanga saa 5. Hauna rada bado. Nikashindwa Allah, akaniambia, "Report to work with immediate effect." Nikaenda the following day. Hizi vitu zina happen tu pole pole. Sijaambia mtu, my mother has no idea. So nikaingia job hivi, nikapewa the first day, of course, orientation. They take you through what's your JD and what are some of the expectations upon you. Alafu tukafika place ya contract, alafu salary. Wewe unajua hii job nilitafuta hii job na bamba 20 ya deni. Nikaambiwa mshahara hii, sijui niwaambie mshahara hii job ama nisiwaambie. Niwaambie ama nisiwaambie? Hey. Dem ametoka kwa bamba 20 ya deni, unalipwa 80,000. Ushaika hivi unasoma contract, unasikia kupatia mtu, "Nisomee hapo place ya do, nisomee vizuri." Yani ni kama naona macho yangu. Hata iko 80, iko 80 plus. Hai, nasikia kulia hapa, lakini sitalia. Hii makeup, my friend, ni expensive. Hiyo end month nilirudi home kama bola. Nimeingianga home nikauliza my mom, "Hebu niambie uko na madeni ngapi hapo nje niko?" Oh my God. Because nilikuwa na imagine 80,000 ni pesa mingi sana. Of course for a regular Kenyan 80,000 si pesa ndogo. Tuambie kweli, eh? But that was the beginning of my journey of hope. Nilijua kuna kitu God hawezi change. Na oh my God, lazima niseme. The first thing I did was to move into a house with a toilet. Allah, nini? Eh. But of course from that things changed, yeah? Things changed. Life really changed, but that's not the most important thing. The most important thing is God can. Hakuna kitu God hawezi change. Alinishow anaweza change life yangu like this. Probably you're within your 18 months, yeah, because I stayed 18 months without a job and it felt like forever. So maybe nakuongelesha and you're within your 18-month period and you're feeling like you want to give up. Honey, after 18 months, there's a new dawn. I took 18 months to get a job, yeah? So your 18 months can be waiting for a child, waiting for a promotion, waiting for capital to start up your business, waiting for marriage. Your 18 months can be anything. But I need you to know one thing, which is for sure. After 18 months, there comes something that you never asked for. Mimi hata Mungu angewahi niuliza ati unataka mshande hao, sijui hata ningesema, sijui, yani ningesema labda hata 20,000 ama God ako na ability ya kutransform your dream, I make his dream. Yani akupatie kitu na kushock.